Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapigia kurunzi jinsi mataifa yanayozalisha mafuta ghafi barani Afrika yanavyoweza kuchuma hela kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Baadaye tunadadisi hatua ya kupanda bei kwa mbolea na athari kwa uzalishaji wa chakula barani Afrika, kisha usafiri wa ndege nchini Nigeria kukatizwa kwa muda. Kisa na maana, moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. Masalam na karibu katika makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Ni Telinas Mwashigadi. Tugeukie vita vinavyoendelea baina ya Urusi na Ukraine vinavyoingia mwezi mmoja sasa, ambapo athari yake imeanza kusikika na mwananchi wa kawaida hajasazwa. Bei ya mafuta ghafi imekuwa ikipanda kimataifa kutokana na mzozo huo, huku wazalishaji kadhaa wa Kiafrika wakitarajiwa kupata afueni kutokana na ongezeko la thamani ya mauzo ya nje. Katika kipindi cha mwaka, bei ya mafuta ghafi ya Brent imepanda kwa asilimia 83. Nigeria yenye uwezo wa kuzalisha mafuta ya mapipa milioni 1.36 kwa siku huenda ikawa ndiyo itakayochuma mno, ikifuatiwa na nchi kama vile Libya na Angola. Kando na hayo, uwekezaji unatarajiwa kuongezeka barani, huku visima 9 vikubwa nchini Kenya na Namibia mtawalia vikiwa miongoni mwa miundombinu vinavyotarajiwa kutekelezwa. Je, mataifa barani Afrika haswa yaliyo katika tasnia ya uzalishaji yanaweza kivipi kuziba nakisi inayojitokeza kutokana na vita baina ya Urusi na Ukraine ili kuweza kuchuma? Kupata kauli mseto, tulioshirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora. Tuwasikize.
Kwanza itaweza kupata fursa kubwa kwanza kuweza kujipanga na kuinvesti kuhakikisha kwamba ni bidhaa gani ambazo Ukraine wanazihitaji, kwa maana kwamba kwa kipindi hichi cha mapigano kati ya Ukraine na Russia, basi nchi za Kiafrika ziweze kujipanga na kuinvesti zaidi na kuhakikisha kwamba ni bidhaa gani ambazo zinahitajika kipindi ambacho Ukraine wataweza kufungulia mlango wao, basi tuweze kupata kipaumbele cha kuweza kuuza bidhaa zetu. Lakini
Nchi ambazo za Kiafrika zaongoza katika ukuzaji wa petroli, chambilecho Nigeria, kuna Angola, kuna ingine ambao wanaweza chukua nafasi hiyo na hata kuweza kuchangia katika uchumi za nchi zao pamoja na bara.
Na kupata taswira kamili ya jinsi athari za mzozo huu zitakavyotirika zikimlenga raia wa kawaida, nimezungumza na mjasiriamali Kahumuza Arali. Nilianza kwa kumuuliza jinsi mataifa barani Afrika yanavyoweza kuongeza uzalishaji ili kukidhi nakisi iliyopo kutokana na vita baina ya Urusi na Ukraine. Tumsikize.
Inaweza kufanya mengi sana. Kwa nini? Yale mafuta yenyewe tunayo, si hata hatuna, tunayo, lakini nani anachimba hiyo mafuta? Kampani zenye zinachimba mafuta ni zile za watu wale wale wa huko huko wengine, wakina Shell, wakina Total. Hakuna kampani hata moja yetu hapa. Kwa hivyo wale wakiwa hawana mafuta ni wao wanaochimba mafuta na watauzia zile nchi zao. Si hata Afrika haitaokoa watu sana. Kama inaokoa ingeanza kuokoa sisi wa Afrika tu. Ukiamua, wacha tupe mfano, mtu wa Nigeria na mafuta, mtu wa Uganda asiwe na shida juu mtu wa Nigeria angetuuzia sisi, lakini kampani inayochimba yale mafuta itoka mahali pengine. Sasa vita iwe Russia iwe wapi, ndio wale wengine wenye kuna mafuta Russia direct, mtu sema ntoa mafuta Netherlands, antoa mtu wa America antoa mafuta huko, ya anaona shida itakuweko. Akishindwa kuyapata mafuta atakuja wapi? Atakuja Afrika na ataenda wapi? Zile kampani alizoleta hapa kuchimba mafuta. Kwa hivyo uokozi wetu si wingi sana, tutasema tutafanya kikubwa sana.
Tupunguze vipi hili shinikizo? Manake bara la Afrika linaonekana litapokea athari kubwa zaidi, hasa ukiangalia katika mchakato mzima wa uzalishaji.
Zile nchi zingine tumeungana sote katika African Union. Kama hatujafanya mambo kutoka huko juu na sisi tukajifanya kama kikosi maalum, nchi za Afrika tukasema tushikane. Unaona, tukishikana hivi inakuwa rahisi. Mtu atasema basi kama tutaweza tutoe maamri kutoka zile maungano zetu, tuuzie nchi za Afrika kiasi fulani ya mafuta na bei ibaki hapo hapo.
Kama tunatafuta namna ya kujisaidia kwanza sisi wenyewe, hatuna uwezo wa kusema tukitoa gas tunaitoa mahali tuna mahali tunaweka. Angalia nchi yangu hapa Uganda vile tuko, hatuna zile tunaziita hifadhi za kuweka ukasema shida kama ikitokea tutakuwa tumejitayarisha, lakini imetokea.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Huenda usafiri wa ndege nchini Nigeria ukakatizwa kwa muda usiojulikana iwapo suala la uhaba mafuta ya ndege na gharama yake ya juu haitotatulika. Kulingana na shirikisho la waendeshaji katika sekta hiyo, hawawezi kuendelea shughuli zao kutokana na gharama ya sasa ya mafuta. Mamia ya abiria jana walikwama katika viwanja mbalimbali vya ndege nchini humo. Alafu serikali ya Tanzania imeondoa vikwazo vilivyokuwa vimewekwa kwa vyombo vya habari vya mitandaoni. Aidha, Tanzania haitohitaji tena vibali vya leseni vya ziada kwa vituo vya redio na televisheni vinavyochapisha maudhui yao kwenye mitandao ya kijamii. Kando na hayo, marufuku ya matangazo ya kamari pia yameondolewa, huku watu binafsi wanaunda video kama vile za michezo, upishi, filamu na maudhui mengineyo ya kisanaa wasihitaji kupata vibali. Alafu kampuni ya uchimbaji madini ya Urusi ambayo inadhibiti kampuni tatu za uchimbaji madini nchini Guinea zilisitisha shughuli zake kutokana na vikwazo vya kifedha vilivyowekwa dhidi ya Urusi na nchi za Magharibi zinatishia kutamatisha ajira zaidi ya 8,000 katika sekta ya madini ya bauxite nchini Guinea. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde. Tunadadisi hatua ya kupanda kwa bei ya mbolea na athari kwa uzalishaji wa chakula barani Afrika. Na Afrika imo katika hatari ya kunakili nakisi katika uzalishaji wa chakula baada ya China kuweka zuio la kuuza fosfeti, kiungo muhimu cha kutayarisha mbolea ya mauzo mwaka huu. Hatua hii imesababisha bei za mbolea kuongezeka maradufu, huku kukiwa na wasiwasi kwamba wakulima huenda wakashindwa kukidhi gharama za juu za mbolea. China huchangia mauzo ya 30% ya fosfeti duniani kote na iliuza tani milioni 3.2 ya fosfeti ikifikia mwaka jana Juni. Haya ni kwa mujibu wa takwimu kutoka idara ya forodha ya Uchina. Kadhalika, bei za chakula na mbolea mtawalia huenda zikaongezeka kwa 20% katika ngazi ya kimataifa kutokana na mzozo unaendelea baina ya Urusi na Ukraine. Haya yanaarifiwa huku ukame ukiimarisha makali yake katika baadhi ya mataifa. Aidha, watu takriban milioni 6.9 raia wenye asili ya Somalia wanaathiriwa na ukame kwa sasa. Na Afrika Kusini huagiza 70% na 80% ya mbolea kutoka Urusi, na bei za mbolea nchini Kenya hazijasazwa na zinatarajiwa kuongezeka kwa $70 kwa kila gunia la kilo 50. Na kutokana na mzozo baina ya Urusi na Ukraine, vikwazo vya nje huenda vikaathiri ugavi wa mbolea na kuongeza bei ya chakula. Awali nimezungumza na Vienna Ruarienda ambaye ni meneja wa taasisi ya mapinduzi ya kijani barani Afrika AGRA nchini Tanzania. Nilianza kwa kumuuliza marufuku ya uuzaji wa mbolea iliyowekwa na China itakuwa na athari zipi barani Afrika? Tumsikize.
Kama unavyofahamu, udongo, afya ya udongo katika bara la Afrika inahitaji sana virutubisho ambavyo vinatakiwa kuwekwa kwenye udongo ili kuzalisha vizuri zaidi. Na kwa bahati mbaya zaidi, Afrika imekuwa ikiagiza mbolea kutoka nchi za nje, sana sana kutoka Uchina pamoja na Urusi, na ndo waletaji wakubwa wa mbolea katika eneo hili la Afrika. Kwa maana hiyo, kama mbolea haitopatikana kwa wakati na kwa kutosheleza, maana yake ni kwamba uzalishaji wa chakula utapungua, na uzalishaji wa chakula ukipungua, maana yake ni kwamba tunategemea bara la Afrika kuwa na upungufu wa chakula katika siku zijazo kutokana na uzalishaji ambao utakuwa sio toshelezi.
Wakulima wadogo wanaweza kuchukua hatua zipi ili kupata mbolea ya bei nafuu?
Kwa sasa tunawashauri wakulima kuagiza mbolea kupitia vyama vya ushirika, kwa maana ya kwamba wakiagiza mbolea kwa wingi wanaweza wakapunguza bei na gharama za kufikisha mbolea kule mashambani, na hiyo itawasaidia sana wakulima kwa kuunganisha nguvu na baadaye kuweka kitu kinaitwa economies of scale. Na kitu kingine tunawashauri wakulima kutumia teknolojia mbadala ambazo huwa zinasaidiana na mbolea, kwa sababu mbolea huwa haiendi peke yake, inakwendaka na teknolojia, kama kwa kutumia jamii ya mikunde, Kutumia mbolea za mboji na zingine ambazo ukizitumia kwa wingi zaidi na mbolea kidogo, unaweza ukajikuta kwamba teknolojia kama hizo pia huwa zinasaidia kuongeza uzalishaji kwa eneo, kwa maana ya tija.
Waafrika wanaweza kujikinga vipi na swala zima la ukosefu wa chakula? Manake hiyo ni hatari ambayo bado tunaikodolea macho, sio?
Moja ya njia rahisi ya kwanza ya chakula ni kuzalisha chakula, na hivi ni vitu ambavyo pia vinahusiana na kisera, kwa sababu wakati mwingi chakula sio huwa hakitoshi. Wakati mwingine huwa ni matatizo ya kutoa chakula sehemu moja kwenda nyingine. Unakuta nchi zimeweka vitu vinaitwa export ban, vizuizi vya chakula kumove kutoka nchi nyingine ambako kuna ziada kwenda nchi nyingine. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni wakati mzuri sana taifa la bara la Afrika kufikiria chakula sasa kianze kusambazwa ndani ya Afrika. Vitu kama Continental African Food Trade Area, Free Trade Area, sasa ndo muhimu, ndo wakati wake kuonyesha kwamba chakula sasa kinaweza kikasambazwa.
Unahisi labda kuna njia ambazo wakulima wanaweza kujikinga na kutokuwa na mazao hasa kutokana na katazo la uuzaji wa mbolea? Maanake kuna vyakula ambavyo havihitaji kuzalishwa na mbolea, sio?
Ni muhimu sana wakulima wazingatie teknolojia ili kuweza kuzalisha. Hatudhani kama kuzalisha bila teknolojia pamoja na mbolea inaweza ikazalisha chakula cha kutosha katika uhalisia.
Athari za kiuchumi za Urusi kuivamia vita Ukraine zimeshuhudiwa ulimwengu kote, ikiwemo hapa barani Afrika. Urusi na Ukraine ndio wauzaji wakubwa wa ngano na mahindi duniani, asilimia 40 ambayo huletwa Afrika. Emmanuel Igunza na mengi.
Ni maelfu ya kilomita kutoka mstari wa kwanza wa vita nchini Ukraine, lakini hapa katika nyanda za juu za eneo la Murang'a athari ni dhahiri kabisa. Kenya ni mojawapo ya wauzaji wakubwa wa majani chai kwa mataifa ya Urusi na Ukraine. Mwaka jana tu iliuza dola milioni 50 kwa mataifa hayo mawili. Wakulima kama Samuel Mushiri wameshuhudia kupungua kwa agizo la zao lao kutoka Moscow na sasa wanaishi kwa wasiwasi mkubwa.
Wasiwasi wetu iko mingi. Mwaka jana kulikuwa na corona, majani haikuwa inaenda huko. Sasa kama vita imetokea Ukraine, sijui kama ni mashamba tutauza hapa ama tutoroke ama tufukuze wafanyikazi wetu, sijui tunaenda wapi, hatujui tunaelekea wapi. Labda hiyo vita hata hii sijui wanazito gani inaweza saidia hiyo vita ishe, ndio majani yetu ichukuliwe.
Na kwa sababu hakuna ndege kuelekea Urusi na Ukraine, majani haya ya Samuel hayana uhakika wa kupata soko. Mwaka jana Kenya ilikuwa chanzo cha tatu cha maua nchini Urusi, na sekta hiyo hiyo ilikuwa imeanza kupata nafuu kutokana na athari za janga la COVID-19. Mashirika ya kibiashara yanasema Kenya iko kwenye hatari ya kupoteza takriban dola milioni 100 kila mwaka kutokana na vikwazo vya Urusi.
The industry is being hit.
Sekta hii imeathirika na janga hili lililosababishwa na binadamu.
This man-made, unexpected disaster.
Asilimia 15 ya mazao yao ya maua nchini Kenya yalikuwa yakielekea katika eneo hilo la Uropa, kwa maana ya Urusi na Ukraine.
15% of the wholesale 15% of the wholesale production of Kenya goes to that part of Europe. And it's not just Kenyan growers, Colombian growers and Ecuadorian growers also supply Ukraine and Russia.
Na sio tu kwa wakulima wa Kenya, wakuzaji wa Colombia na Ecuador pia walikuwa wakisafirisha maua huko huko.
Lakini tishio kubwa la mzozo huu kwa bara Afrika ni usalama wa chakula. Takriban asilimia 40 ya ngano kutoka Urusi na Ukraine husafirishwa hapa barani.
Mwisho mwa mitikasi hii leo, Mola kiridhia hekamiadi nami.